Nitaka kujiridhisha maandalizi ya Jumamosi itakuweje. Kwa kazi kubwa ya Jumamosi, na nyinyi waandishi habari muwepo, ni kupanda miti. Tutafanya usafi kwa njia ya kupanda nini? Kupanda miti, kwa sababu sasa hizi ni kipindi cha nini? Cha mvua, tusipoteze hizi mvua hata kidogo. Na tumekubaliana kwamba kila Jumamosi tutapanda miti. Kila Jumamosi mpaka mvua ziishe. Sawa Bwana Bashir? Kwa hiyo nitaka hilo tu tutangazie, watu wajue kwamba wananchi wajitokeze kwenye kupanda miti katika mji wetu wa Singida, kando kando ya maziwa kule, maeneo yote, alafu na usafi katika mji. Sawa. Na nataka niwahakikishie wananchi hili tunaitoa mara moja. Mkurugenzi ameshalichukua, uchafu wote utaondoka. Sawa ndugu zangu, tunafanyia kazi.
Naitwa Margaret Moshi, mimi mkazi wa Singida. Kwa kweli dampo linatuathiri kiafya, na pia hata kama kuna wageni wanaopita katika maeneo haya, yani hili dampo linakuwa ni aibu. Tunapokuja sisi hapa asubuhi tunaanza kufanya usafi anzia huku barabarani. Unakuta matakataka yamemwaga mpaka huku barabarani, tunarudisha kwa kule. Sasa inapokuwa namna ile, sisi tunazidi kuathirika zaidi kiafya. Hata watoto wetu wanaopita hapa wanakanyaga kanyaga haya maji maji, wanakanyaga nini, wanazidi kuathirika nao kiafya. Na pia wale wanaotaka kama bidhaa kama hizi huku, endapo mtu anapokuwa anaangalia hivi, kwa sababu sisi ni wanawake tunajitafutia, endapo mtu anakuwa anaangalia hivi akaangalia na lile dampo, anakuwa anakerekwa. Akiangalia mazingira jinsi yalivyo machafu na mahali tunapofanyia biashara ni vitu viwili tofauti.
Mimi naitwa Washoji. Shughuli zangu mimi ni mchukuzi hapa sokoni. Hali halisi iliyopo hapa bwana ndo kama hivi. Usafi umeshindikana, manispaa yetu ameshindwa kabisa kurekebisha swala la usafi hapa. Alafu isitoshe kuna swala kama hili, sasa hivi ni msimu wa mvua. Huu msimu wa mvua taka zinavyozidi kujazana hapa ndo hali inakuwa kama hii. Masaa zingine wadudu wanatembea mpaka humu, tunashindwa kufanya biashara kwa hali ya usafi hapa. Sasa tulikuwa tunaomba angalau serikali iangalie hili swala. Alafu isitoshe kuna maradhi kama kipindupindu na maradhi mengine yanaweza yakafunguka hapa, hali ikawa ni hatari zaidi.
Kwa jina naitwa Abdul Malik Abdi, ni mkazi wa Singida mjini. Kwa mazingira ya hili soko sio mazuri kidogo, maana ni hali halisi, uchafu umezidi. Pia hata na sisi ambao tunafanya biashara katika mazingira, hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mlitendee kazi hili.
Kwa jina naitwa Zaituni Ismaili. Dampo limekaa vibaya sana, tunaathirika sana kwenye afya, linanuka vibaya sana. Kama sisi tunauza mboga mboga hapa halitakii kabisa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.